Habari za wakati huu. Leo ninakufundisha jinsi ya kupata watu kutoka YouTube wa kuwasajili jamiihuru.com ili uweze kulipwa shilingi 1000 kwa kila mtu unayemsajili. Kwanza kabisa ingia Play Store, andika Jamii Huru, utaiona application hii, utaidownload dakika 2 tu utakuwa umeshamaliza. Ukisha download, bonyeza register, utaona sehemu kwenye kona ya juu, bonyeza register, jisajili. Ukishajisajili, ingia profile photo hapa kwenye profile photo yako, picha yako kwenye profile. Ukishaenda hapo, nenda settings, unaanza picha ya profile, unaenda settings, unashuka chini mpaka sehemu ya earnings. Hapa ndipo utaona current balance, utaona pesa ulizofanyia kazi ziko shilingi ngapi, unaweza ku withdraw. Na hapa kutoa pesa unaweza kutoa hata shilingi 1000. Kwa mfano unahitaji shilingi 1000 tu ya voucher, unaivuta siku hiyo hiyo na unaitumia kwenye voucher. Ukiandika points, ukiandika makala utaona points zako ziko hapa. Hizi points zinabadilishwa kuwa pesa. Transactions ni sehemu ambayo miamala ile ambayo umeshavuta, umevuta shilingi ngapi, hapa itakuwa inaonekana. Sasa sisi tunaenda kwenye my affiliates. My affiliates hapa ndipo utapata link yako ya kusajilia watu. Link yako ya kusajilia watu naipata kwenye my affiliates. Hii ni account ya kufundishia, ndio maana unaona ina pesa ndogo. Hii ni akaunti maalum kwa ajili ya kufundishia. Nimeifungua kwa ajili ya kufundishia watu. Ukishaenda kwenye my affiliates hapa, utasubiri, utashuka chini. Sasa link yako ni hii hapa. Copy or share your affiliate link. Unaweza ukaishare moja kwa moja kwenye hii mitandao Twitter, Facebook, WhatsApp hapa kama mnavyoona hizi kwenye picha, lakini mimi nataka nikufundishe jinsi ya kupata watu kutoka YouTube. Kwa hiyo unatakiwa ucopy. Shikilia hapa, kama unatumia simu, shikilia kwa kidole hiki, unashikilia kwa muda alafu una slide. Una slide mpaka mwisho. Ukisha slide, icopy, bonyeza copy. Hapa tayari umesha copy. Sasa unaenda kwenye application ya YouTube. Hii hapa. Naifungua application ya YouTube. Naenda kwenye video yoyote labda ya channel ya Millard Ayo kwa mfano. Haya ni matangazo ya Google, unayafunga tu. Naenda kwenye video yoyote ya channel yoyote. Wewe unatakiwa comment kwenye channel nyingi. Comment kwenye channel nyingi chini ya video. Pale wanapo comment na wewe comment link yako. Nitakufundisha hapa. Unaandika kwa mfano, asante kwa video hii nzuri, nawakaribisha kwenye mtandao unaolipa watu wakiposti kitu chochote au wakisajili mtu, wanalipwa shilingi 1000, wanalipwa shilingi 1000 vyovyote utakavyoandika wewe, ili mradi isomeke. Shilingi 1000 kwa shilingi 1000 kwa kumsajili mtu mmoja. Unaweza ukaendelea na maneno yako mengine ya kuwaelewesha watu, baadaye unaandika bonyeza linki hii kujisajili na kadhalika. Unaiweka sasa, unashikilia hapa kwa muda, kwa sababu ulisha copy kule. Ukishikilia kwa muda hapo ina paste. Hapa natumia simu, kwa hiyo nafundisha wale watu wanaotumia simu, lakini ukitumia kompyuta unajua jinsi ya kucopy na kupaste. Kwa hiyo una paste ile link yako. Kwa vyovyote vile unaweza ukaikalili hii link yako, ukaandika tu, ukaanza hapo kwenye www.jamiihuru.com ukaweka mkwaju register kiulizo ref iziko Sawa sawa, ref sawa sawa. Ukishaweka sawa sawa, mbele yake malizia na username yako ya jamiihuru.com. Username yako ile inakaa hapa mwishoni. Mimi username yangu ni test 5050, test 50 50. Hii ndio username yangu, ndio maana iko mwishoni hapa. Kwa hiyo hii ni link yako. Kwa hiyo linki za watu zinatofautiana kulingana na username zake, lakini mwanzoni huku kunafanana, mwishoni kwenye baada ya sawa sawa ndio zinatofautiana. Kwa hiyo hapa na publish naipeleka. Unaona link yangu tayari imekuja, hii hapa link yangu hii hapa. Kwa hiyo mtu yoyote atakayesoma comment yangu na kujiunga jamiihuru.com, system ya jamii.com itasoma kwamba mimi ndio niliyomsajili huyo mtu. Sasa assume, fikiria kitu kimoja. Kwa siku umeposti message kama hizi kwenye comment za video za mastaa, video za channel mbalimbali ambazo zinapata watu wengi. Umecomment labda 10 tu, message 10 tu. Kwa mwezi utakuwa umecomment message 300. Sasa umesambaza link mara 300 kwa mwezi. Lazima kila link itakuletea mtu mmoja kwa siku. Lazima kila linki moja itakuletea mtu mmoja kwa siku. Kwa hiyo kwa siku unaweza ukajikuta unasajili watu 300. Haya, umeshasajili watu 300 na wakaverify, kwa mfano account wakaverify watu, tuchukue tu 100 tu kwa siku. Wameverify watu 100 account uliowasajili wewe. Kwa sababu umeshatengeneza mtego, umetega huko YouTube, umetega WhatsApp, umetega Facebook, link yako imesambazwa maeneo mengi. Na uzuri wa hii kitu, kwa mfano umeposti leo link yako, halafu mtu akajiunga baada ya miaka 10 mbeleni. Yaani kila mtu anayejiunga siku yoyote system inasoma, hata kama hii link uliiweka yani kabla ya miaka 10 ulikuwa umeshaiweka yenyewe itaendelea. Yani wewe hata utakapoondoka duniani link yenyewe itabaki online, watu wataendelea kujisajili. Kwa hiyo hiyo akaunti yako itabidi uje umrithishe mtu akaunti ya jamii.com, kwa sababu ni ajira inaingiza pesa. Utakuja kumrithisha hadi mjukuu wako, wataendelea kula zile pesa ambazo wewe ulisha share link muda mrefu huko YouTube. Ndio ilivyo hii kazi ya online marketing. Sasa umepata 100,000 kwa mfano, watu 100 ni sawa sana 100,000, maana yake ni shilingi 1,000 mtu mmoja. Mpenzi mtazamaji, hii kazi sio ya kupuuzia. Asante sana.